Gongwa nganganga. Kwenda pale kufungua nikakuta huyu si ndo mzee niliyekabidhiwa sio muda huyu na nimeambiwa nimlinde. Yule mzee akaniambia, wa kawaambie madaktari wako kwamba mi bado mzima. Pale nilishtuka ghafla, nikaa kama nimepagawa, nikalibamiza ile jokofu kwamba imekuwaje anachukuliwa. Kwa ile tamaa vile unaweza kaingia na tamaa, jamani, binti anaenda hivi hivi, na ukimwangalia kweli anaonekana binti alikuwa bado yupo sealed, hajatumika kwa chochote. Basi zile tamaa tumeshamuosha, tumeshafanya yetu, tumepamba safi. Mara sasa nikitazama hivi vizuri kuweka pale, tunashangaa inatabasamu. Ile kutabasamu sasa, unakuta maiti kitabasamu kwa hali ya kawaida lazima mshtuke. Nikashtuka kidogo, hivi imetabasamu au isiamini macho yangu. Nikavua, kwa sababu natumia sana hii miwani. Hii miwani inanisaidia hasa wakati wa giza ule. Kuna muda mwingine unahisi kama maiti zimesimama zote kutoka mle ndani ya vile zile jokofu. Unakuta mara kama jokofu limejifungua, mwili umetoka unatembea. Kwa hiyo nikivaa hii miwani pale usiku sioni chochote.
Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hii hapa, ni kuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha ubonyeze alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu punde ambapo tutakuwa tunakuletea. Mbele yako ni bro ambaye baada ya kumaliza chuo maisha mtaani yakawa magumu, akaamua kujiingiza kwenye kazi ya mochwari, kulinda maiti mochwari, kuosha maiti mochwari na vitu vingine kama hivyo. Tunaenda kupiga naye story ili tuweze kupata machache, kwa sababu tunafahamu kwamba mochwari kuna changamoto nyingi sana ambazo watu ambao wanakuwepo kule wanapitia, kwa sababu tunafahamu kwamba maiti mpaka inakuwa imekutwa na umauti, pengine inakuwa imepitia changamoto nyingi sana ambazo pengine tunazifahamu. Kuna mambo ya kishirikina na mambo mengine kama hayo. Brother hapa ni mlinzi wa mochwari na anashinda mochwari mara nyingi masaa 24. Anakula chakula mochwari, analala mochwari, anaamka mochwari na vitu vingine vingi sana. Tunaenda kupiga naye story ili angalau tuweze kupata machache ambayo pengine huaga yanamsibu, pengine huaga yanamkumba huko mochwari. Brother yetu, mambo vipi?
Bana, mambo salama kabisa. Poleni na kazi.
Salama, pole pole na kazi zaidi wewe, kwa sababu unafanya kazi za kijamii.
Asante. Ni kazi ambayo inahitaji uvumilivu mkubwa sana, maana changamoto ni nyingi, vitu vinavyoweza kutokea vya maajabu ni vingi zaidi, na kule usipokuwa na roho ngumu kusurvive muda mwingine unaweza ukaacha.
Ndio.
Japo wengi huwa wanajiuliza hivi ambao tunafanya kazi kule mochwari, je, tunatumia madawa yote labda tunatumia? Hapana.
Madawa ya kulevya
Situmii, kwa mfano mimi situmii kinywaji chochote na kazi takribani miaka 12.
Ndio.
Baada tu nilivyoanza hii kazi, mwanzoni nilipata tabu. Lakini tabu zilizokuwepo ni zile tu za kawaida. Ile kwanza kwa mara kwanza kukaa na miili ile ndani, zile kemiko ambazo zipo mle mochwari, kuyaosha yale majokofu, damu za watu, zile harufu kiukweli sometimes natia kinyaa na sometimes natia kero. Na unaweza ukakaa pia ukawa unajiuliza ni nini nimekosa. Kwa kipindi kile naanza kazi, hela niliyokuwa nalipa ndogo ilikuwa ni shilingi kama 50,000 hivi.
50,000.
Hapo tulikuwa nafanya, lakini sasa kwa saizi kiasi kimeongezeka kidogo.
Ongezeka.
Na kazi namshukuru
50,000 ulikuwa unapata kwa muda gani? Kwa siku, kwa mwezi labda?
kwa mwezi, labda pale kikubwa tulichokuwa tunakipokea ni haya marupurupu. Marupurupu yani kwamba unakuta mtu kaleta mwili wake, naomba upambe vizuri, Basi unajitahidi pale unaupamba, unauosha vizuri, unaweka. Lakini sasa nikija kwenye upande wa shida sasa kubwa,
Tusiende kwanza kwenye shida moja kwa moja. Kuna kitu ambacho pengine mtazamaji anapenda kukifahamu. Wewe umesema umemaliza shahada yako. Shahada yako ni ya nini? Yaani elimu yako ni ya chuo katika level gani? Degree, certificate, diploma, nini au ni yani katika level gani?
mimi ni degree ambayo ni ya sheria, lawyer.
Degree ya law ya
Ambayo nimesoma hapo chuo kikuu hapo Mzumbe hapo.
ulisoma Mzumbe.
Ya.
Uliwezaje kufanya maamuzi ya kutoka kwenye law hadi kuamua kuingia kwenye ulinzi wa, I mean kukesha na maiti kwenye nini? Kwenye nini sijui inaitwa. Nini inaitwa?
Mochwari.
Mocho alivyo hivyo. Uliwezaje yani kulinda kukesha kwenye maiti ikiwa wewe ni msomi na una elimu kubwa kiasi hicho?
Nature ya maisha na ugumu uliopo ndio uliosababisha mpaka nikaingia kwenye hii issue. Lakini kwamba unakuta mtaani kugumu, vyuma bado ndio hivyo. Kwa hiyo kwamba ile kusema ubweteke sana, useme mimi nachagua kazi, kijana utapotea. Yaani namshauri kijana hata anayemaliza kesho au kesho kutwa, mtaani sio kwa kilembo, kwa hiyo inabidi ukomae. Kwa hiyo hivyo ikanipasa niingie kwenye jukumu hilo. Okay.
Bwana mfuatiliaji, huyu ni mwanachuo ambaye baada ya hasla au mapambano ya maisha marefu sana akaona bwana ajiingize kwenye kukesha na maiti mochwari. Umesema kuna changamoto mbalimbali ambazo waga unazipitia katika kazi zako. Kwa uchache unaweza kutuambia ni changamoto gani? Kwa sababu tuhuma zimekuwa nyingi sana mtaani kama hivyo kwamba wanaolinda mochwari hawana akili timamu, wengine wanatumia madawa kulevya, unga na vitu vingine kama hivyo. Changamoto zipi ambazo unapitia unasema ila kweli hata kama mimi ningekuwa sijakubali kufanya hii kazi basi nisingeweza? Ni changamoto gani?
Changamoto ni nyingi. Changamoto nishakwambia ya kwanza ndo ile, ila sasa changamoto ambazo ni kubwa kuliko ni zile unazokutana na maajabu inayofanya maiti. Unajua kuna muda unaletwa mwili unakuta pale mmeshauosha mmeuweka hapo umetulia, shida inakuja unakuta mara mwili unaanza kutabasamu. Kwa mfano siku moja ameletwa mdada mmoja alikuwa na umri kama sikosei, yani nakadiria ile maiti alikuwa na umri kama miaka 22 hivi. Binti anaonekana mrembo. Sasa wakati tumeshamuosha, tumeshafanya yetu, tumepamba safi. Mara sasa nikitazama hivi vizuri kuweka pale, tunashangaa inatabasamu. Ile kutabasamu sasa unakuta maiti kitabasamu kwa hali ya kawaida lazima mshtuke. Nikashtuka kidogo. Hivi imetabasamu au isiamini macho yangu. Nikavua kwa sababu natumia sana hii miwani. Hii miwani inanisaidia hasa wakati wa giza ule. Kuna muda mwingine unahisi kama maiti zimesimama zote kutoka mle ndani ya vile zile jokofu. Unakuta mara kama jokofu limejifungua, mwili umetoka unatembea. Kwa hiyo nikivaa hii miwani pale usiku sioni chochote.
Ni miwani ya kawaida au kuna namna labda ulizindika ukaitengeneza?
Hii hapa kwa hawa Italian wenye hospitali ya hawa Italy waliniletea kutoka Ujerumani. Inauzwa kama paundi milioni 3 wanavyodai, japo sina uhakika, waliniambia hivyo kwa sababu ndo mfanyakazi pekee anayefanya kazi kwa juhudi. Kwa hiyo nisipovaa hii siwaoni vizuri.
Kuna tuhuma mbalimbali ambazo nyinyi kama walinzi wa mochwari huwaga mnatuhumiwa kwamba wakati mwingine unakuta maiti imekuja nzuri, yani ni binti mzuri, mwisho wa siku nyinyi mnakuwa unaitamani.
Mrembo. Mnaitamani.
Hii imekaaje?
Hilo kiukweli siwezi kubishana nalo. Unajua kutamani, si ni binadamu. Kutamani kupo na ukishindwa kujizuia haya majanga yote yatakukuta. Japo wengine wao wanadai ni mila za kiuchawi, lakini sio uchawi. Yaani kuna vitu unakuta binti kaja mrembo, unajiuliza amekosa nini kwa Mungu? Yaani mpaka Mungu kaamua kumchukua huyu binti saizi, kakosa nini? Alafu kuna watu tu wasumbufu humu duniani wanacheza cheza, wanaruka baa, wanafanyaje madanga, wanaruka vidimbwi, mara leo kidimbwi imechoma, mara sijui leo kitambaa cheupe imeungua.
Kitambaa cheupe.
Ehe, na kwa nini wale wasichukuliwe? Lakini unakuta binti yupo safi, wanadai alikuwa anamcha Mungu, kachukuliwa. Kwa ile tamaa vile unaweza kaingia na tamaa, jamani binti anaenda hivi hivi, na ukimwangalia kweli anaonekana binti alikuwa bado yupo sealed, hajatumika kwa chochote. Basi zile tamaa ndo huwa zinatuingia. Hilo nakiri. Ijapo mimi siwezi kulifanya kitu kama hicho na sijawahi kukifanya wala sitegemei kukifanya, ila mimi shida inayokuja kubwa ndo hiyo. Kwa mfano tena siku nyingine maajabu ambayo yalitokea, mwili umeletwa huyo mzee alikuwa kama ana umri wa miaka 60 hivi. Wakati tumeweka ndani ya jokofu umetulia kama masaa mawili hivi. Sasa nipo mle ndani nakula chakula. Nikiendelea kula chakula mle ndani mnakuwa mpo kimya sana. Uwezo ukakuta mochwari inasema inapiga kelele. Hapana, ndio maana mochwari unakuta zimejitenga kabisa hata maodi ya wazazi au wauguzi wala nini. Bado nikasikia chafya ya kwanza cha. Nikasema eh bwana, amna hii chafya labda nasikia huko nje watu wanapita. Tena nikapikia ya pili cha. Alafu kama zile jokofu inagongwa pale chini, ulikuwa kama mlango wa 142 unagongwa nganganga. Kwenda pale kufungua nikakuta huyu si ndo mzee niliyekabidhiwa sio muda huyu na nimeambiwa nimlinde. Yule mzee akaniambia, wa kawaambie madaktari wako kwamba mi bado mzima. Pale nilishtuka ghafla nikaa kama nimepagawa. Nikalibamiza ile jokofu kwamba imekuwaje anajibu vile. Nikatoka mbio kwenda kuwatafuta madaktari. Kufika kule daktari, bwana yule mzee aliyemleta sio muda, mbona anaonekana anaongea? Anaongea kivipi? Anadai yeye bado mzima. Twende twende twende. Tunaenda pale, tunautazama mara ya pili kwamba si alikuwa anaongea. Kimya, mwili umekauka, yani kama una miaka yani kama ile miili inayoachagwa miezi mitatu minne na unatoa harufu. Wakati pale aliongea. Daktari akaniambia, hebu we acha uchizi, kama vipi hii kazi hutaki tutakuachisha.
Kwa hiyo inabidi mtu akiwa wa hivyo unammalizia au inakuwaje? Kwa sababu pia kuna tuhuma hizo kwamba sometimes maiti ikiwa inaleta mawenge, yani ikiwa haieleweki huaga mnaweza kuimalizia. Huaga mnachukua majukumu gani mkitokezwa na moments kama hizo?
Unajua kuimarizia roho ya mtu sio jambo jepesi, lakini sasa unakuta kwamba kisheria imeshapitishwa kafa, lakini unakuta kuna watu wanaambia wana damu nzito. Naamini damu nzito, mtu ana damu nzito siku zote. Unashangaa bado mwili unajipiga piga ti ti. Pale sisi huwa tunafanya kitu kimoja tu cha kuchukua dawa zetu, tunapuliza mle ndani, tunaashumu kama mwili tu unajitengeneza. Unajua kuna muda kweli mwili unajiachia, unajinyoosha yenyewe, sasa mtu anamalizikia. Basi tukipiga ile dawa anamalizikia. Hilo sisi tunatoa, hatuna shida kabisa.
Umesema mara ya kwanza ulikuwa unapata mshahara wa 50,000. Sasa hivi upo kwenye shilingi ngapi?
Kwa saizi nakaribia ni shilingi kama 300,000 hivi na something, ambayo naipata mara mbili kwa mwezi. Napokea kila tarehe 15 na tarehe 15. Mshahara ni mzuri.
Kazi yako kubwa ni ipi mochwari? Kulinda mochwari, kuosha mochwari, I mean maiti. Yaani kazi yako kubwa ambayo kiukweli unajishughulisha nayo ukiwa pale.
Kadri unavyozidisha uaminifu, kwa mfano kutokata viungo vya binadamu pale walioletwa marehemu, kutotoa baadhi ya viungo, unapandishwa cheo. Zamani ilikuwa tu mlinzi wa getini, lakini sasa saizi nilipo pale naosha, namfunga vizuri, na mlemba, nikishamlemba kila kitu ndo namweka pale vizuri, anakuwa safi kabisa. Kuanzia umri wote ule, vitoto kuanzia miaka 5, 2, mingapi, wa kiume na wa wote tunatengeneza pale. Hilo lipo pale mochwari.
Hatari.
Ni hatari sio sana wala kidogo, lakini kumbuka mochwari sio kama sehemu nyingine utasema ya kike na ya kiume. Hamna. Mochwari ni wote wanawekwa sehemu moja. Kwa hiyo wewe haijalishi wa kiume ni wa kike, wote tunaweka sehemu moja na mhudumu ndo mimi wa kiume.
Kwa mtazamaji ambaye anakutazama muda huu hapa, unatamani akupe pole kwa kazi hiyo, kwa ugumu wa kazi, au akupe hongera kwa roho yako ya ujasiri? Kwa mtazamaji anayekutazama sasa hivi, unatamani aandike nini chini ya comment?
Chini ya comment yeye aandike tu pongezi, kwa sababu sio wote tunaweza kwenda kulinda mochwari, tupo wachache. Na pia ambaye anawiwa na hii kazi anitafute. Nyie watu wa media muelekeze, tupo, tutamuunganisha kama yupo tayari. Lakini kama una roho ndogo, sikutanii usifanye, kwa sababu shida inayokuja muda mwingine maiti huwa zinaamka, na ni kweli. Unakuta umeshaiosha umeiacha ikauke, ipigwe kidogo na baridi.
Mfuatiliaji, unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo maiti bado zina